Ombeni ndio nimefafanulia sana. Akawa ameenda mahali fulani, akasema tumbo inaniuma, hebu niangalieni. Pale mahali akamwambia kuna uvimbe ndani, huu uvimbe utatoka kwa njia mbili tu. Moja hii ni hatari sana, moja hii ni operation hatari sana, wengi wanakufa, wengi inazaliwa kansa, na ukiwacha itazaliwa kansa. Njia ya pili ambayo ni bora nafuu kabisa, nyeupe kabisa, ni kuzaa mtoto. Hapo ndio uvimbe utatoka. Katika mazungumzo na mtu yule, wakajichanganya wote wawili, wakajichanganya. Yule mtu ni mtu ambaye inasadikika hashughuliki na masuala ya dhuluma na uonezi, kwa hajui chochote cha dhuluma ndani ya nchi hii, na ni mtu wa mbali, wa nchi za mbali. Katika kuongea, alipoingiza wa ushauri ili uvimbe huo utoke, unazaa mtoto. Akasema hivi, unajua yaliyonitokea juu ya mtoto? Akasema nayajua. Hapo hapo ndo nikasema haya, umeyajua wapi? Haya, wewe ni raia wa nje, ni mtu wa mbali kabisa, ni mtu ambaye unasema ushughuliki na chochote, hujui chochote juu ya maisha yetu, ila eneo la mtoto unalijua kilichofanyika. Umelijua wapi? Haya, mimi tunaanzia hapo hapo, tunaanzia hapo hapo penye uvimbe na njia ya kutoa uvimbe ni kuzaa mtoto. Sasa mimi sitanasa kwenye mtego wa shetani na makusudi maovu kirahisi. Mimi sitanasa kirahisi. Kasema yani nilichomwambia mmoja, nikasema katika huko mnakoongea ongea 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 sana, waambieni Mbarikiwa anasema toeni tu haya matatizo mlioweka kwenye mwili, hata nasa kwenye huu mtego. Mimi sio mtu ambaye siwezi kuzaa, ila yani nikitaka kuzaa naweza kuzaa, ila mimi kwa hapa nilipo ni kama ni mtu, hata kama mke wangu hayupo amekufa, mimi ni mtu ambaye ni kama nakufa, sitakuja kuzaa tena na mwanamke wa aina yoyote, hata kama mke wangu hayupo. Kwa nini? Kwanza namjibu aliyetoa hoja ya tuue mtoto wake, lazima jambo la kwanza alilosema, alisema hawa bado wadogo watazaa tena. Huyo nataka kumjibu, umeua yule tu, sitazaa tena. Lakini jambo la pili, ukiingia kwenye kuzaa umeshajiingiza kwenye woga sasa wa kwamba na huyu wanaua. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima sasa uwe ni tawile, uwe ni tawile lolote lile, tawile, ili ulinde huyu mwingine utakayezaa. Jambo la tatu, kuzaa hauzai tu kama vile walivyosema naokota kwenye jiwe. Umeshamuumiza mwanamke, kwa sababu mimi nimeumia, lakini ukipiga hesabu nimemuumiza mke wangu, na mimi natumia nimemuumiza. Yeye haumii kwa sababu anampenda Mungu na anajua kwa Mungu yangetokea haya, lakini bado hali ya maumivu kabisa, na ambaye wamejua walimkomoa, wamejua wamemkomoa mke wangu. Hali ya maumivu ni yale.
Subiri, usiwe na
Siwezi tena nikaingia apite kwenye maumivu makali ambayo mtu mwingine kwa kukaa chini tu atakaa na kusema ili tukunyamazishe tunaua mtoto.
subiri sasa.
Kwa sababu mimi mema yote niliyoyafanya nitaendelea kufanya. Nitaendelea kufanya. Kwa hiyo mmoja akajaribu kunitisha, hiyo ni kansa itakuwa. Nikasema mimi kwenye moyo wangu na hata nikiwa gerezani, mimi naombea kwa njia yoyote mke wangu atangulie kufa. Kwa sababu najua akitangulia kufa mimi huku nje nitasurvive kwa nguvu kubwa, nitakulia, nitalia. Inawezekana hata Miezi kadhaa nisiwe na nguvu zozote, ila nitakapoinukia nitakuwa nikipiga yale mapigo ya kuonyesha yani ni mtu niliyestahili kupewa nafasi ya aina hiyo ya kuwepo hai. Kwa mimi kunitisha kwamba mke wangu tatizo litakuwa, kwa sababu hata hayo alionayo hayo ni makubwa. Haya alionayo ni makubwa. Hayo mimi najaribu kuyafikiria kwamba hayo ni aliwekewa kwa sababu baada ya mtoto kufariki wakajua aliyeumia ni huyu. Wakaweka ili awe anakunywa kunywa vidonge na kula kila siku asikonde, isionekane tumemuumiza. Ndio moja ya hesabu ambazo mimi ninazo. Ndio maana ninachojaribu kusema kwamba ukitaka suluhu, kwa sababu mimi tufanye mtoto ameshaondoka, ni Mungu tu anaweza kumfufua kwa uwezo na nguvu zake. Mtoto ameshaondoka. Tusianze kupatana kwa njia ya kuniletea matatizo mengine ili ndio tupatane watakapokuwa wananisaidia. Uniweke gerezani, utakaponitoa nianze kukuona wewe rafiki. Hapana, tutaongea tu kwa habari ya tuendendeje mbele. Nani alikosea wapi, tuyasahihishe na tuendelee mbele, lakini sio swala la uniongezee matatizo halafu niambie wewe kutatua. Unapotatua tatizo ndio tunafanyika kuwa marafiki. Utaniumiza. Utaniumiza. Mimi najua njia ya mpinga Kristo, njia ya mpinga Kristo hii ninayokusomea hapa, wengi atawapata kwa kuwaletea matatizo. Saa ya kuyasolve atakuwa anajitokeza yeye mwenyewe. Ndio atakuwa anaonyesha hospitali ile nzuri, daktari yule mzuri, kile pale kile pale ni kizuri, kule pale ni kuzuri, kote nyie ke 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 ke. Kuna mahali kwingi mtakuwa mnafika ni wao wenyewe. Mimi nilicheka na niwachekeshe na mwanze kuwa na mashaka na mimi na hofu na mimi. Mimi si nimekataa chanjo kwamba ni ya kishetani. Sasa kuna mahali nilienda. Kuna mahali nilienda. Katika kwenda nikataka walau ikiwezekana nimtie moyo, kwa sababu sasa nimeshaingia pale. Na kimsingi mimi sipendi nimvuruge mke wangu, yani hususan ghafla ghafla. Sasa nimeingia pale sijui kitakachofanyika. Mimi najua ni mazungumzo tu. Sababu hata swala la kuchana hapa nyuma, mimi nilijua watachoma sindano ndio, lakini watavuta na bomba kutoa kilichoko hapo. Na wenyewe ilikuwa lengo lao hilo. Lakini baadaye wanachoma, wanapasua, wanajaribu kuangalia, wanaona ni nyama nyama, ni mafuta tu yameshikamana, ni nyama kabisa, haiwezi kuvutwa. Kwa haya yanatakiwa kutolewa. Kwa naambia hapo nyuma ni kama mmechana. Akasema hapana, hatujachana. Hajachana, yani pako sawa tu, tunasafisha. Akasema hamna. Mbona najua mmechana, lakini kwa sababu sasa mmeshapachana kijeshi, kiaskari, kuanza kukimbia na likidonda tu hivi hamjatatua tatizo, bado hapa nitaonekana mwenda wazimu tu. Sababu mpaka mmechana kama ni kuweka mnachotaka kuweka. Sababu nikwambia hii kwangu ilikuwa GPS ya kwamba wanapotaka kukudhuru wanaogopa msije akatokea mtu anafanana sura. Basi hata mkifanana sura waone kitu kingine kilichotuna kwa nyuma. Waseme wa kwetu ni huyu, sura ni hii na ana kitu chetu. Lakini saa unapoenda kukitatua kile kitu, kukitoa kile kitu, watakuwepo ni wenyewe. Wakiwa pale ndio watakuwekea kachipu pale, hilo eneo hilo ndio wataweka kachipu ambako ndio katakuwa kanaweza kakawaongoza kirahisi sana. Sasa mazingira niliyopita kwa sababu yalikuwa ya kikomando, nisema hata kama na huyu naye ataniua basi kila mahali nilipo nimekufa. Kila mahali nilipo nimekufa. Huyu namkabidhi moyo wangu na imani yangu. Huyu sina shida naye. Nikamaliza kwa yule, nikaenda mahali pengine kwa ajili ya mkono wangu huu. Kwenda Mwenyewe nikaogopa, sikujua kitakachofanyika. Nikaogopa mke wangu kwamba sasa hapa nitamharibia uhusiano alionao. Hebu ngoja nione jamaa atafanya nini. Basi katika kuogopa kumharibia uhusiano, kitu ambacho unaweza na wewe ukafanya lakini kiwe na kiasi. Katika kumharibia uhusiano ikaonekana ili bega ili lipone, kwa sababu inaonekana sio joint, sio na nini, sio na mshipa gani, pana shida, inabidi sindano ichomwe hapa hapa, ichomwe hapa hapa kwenda kutibu hilo tatizo. Haya, swali, kama ndio pale moja kwa moja ndio chanjo iliingizwa, kama ndio chanjo iliingizwa tayari nimechanja. Sasa nikwambie, katika moja ya vitu ambavyo umeambiwa vyakula vya kufisha havitowadhuru ni moja ya hivyo, kwamba hiyo chanjo kama utanichanja bila sahihi yangu, kwa vyovyote vile, hata kwa shetani wako haina baraka. Ila najaribu kuambia kwamba kama mtakuwa ni watu, tatizo likishatokea tu, hospitali ile inafaa, nje ya nchi kunafaa, kule kile pale kunafaa, kile pale kinafaa, kule kunafaa. Utaenda kufika mahala unalikubalia sharti la aina yoyote kwa sababu ya ulivyobanwa.